Una shepu, una miguu chupa ya bia, una rangi kama dadangu pale mzuri kabisa, lakini hawakuoi. Hawakuoi. Unavaa vimini wapi? Unavaa bukta wapi? Unaamua kuacha na kifua wazi na kuposti Instagram wapi? Unapata majambazi tu ya kutumia na kuacha. Halafu unalaumu kwamba mimi na ukoo unaotokea hawaolewagi. Kumbe shida hata sio ukoo uliotokea, tabia yako mbaya. Wewe ukikutana na mwanaume siku ya kwanza tu akisha kuomba namba, the next time you meet him unaomba hela. Ameomba tu namba, kaka wa watu, kinachofuata ni kuombwa hela. Umekutana naye amekusalimia tu, ameonyesha ka interest, umeshaanza kusema una vocha. Ndio umekutana naye tu kanisani, amekusalimia, ametabasamu kidogo, Bwana Yesu asifiwe dada, Mungu akubariki, unaimbaga vizuri, unanibariki, umeshaomba nauli. Utaolewa na nani maskini mkubwa wewe? Umejaa shida, yani wewe kila unayekutana naye ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Una miaka 35 hawakuoi. Kwa sababu mtu anaona hii ni kioo, ni liability, this one is not an asset. Wewe ukikaa na mtu ni kumwelezea matatizo yako, sina kodi, sina kazi, sina nyumba, sina kiwanja, sina hey baby naomba hela ya chips. Wewe. Alafu unashangaa kadada ambako hakana shepu, hakana sura, lakini hapa zina chaji. Akikaa na mkaka anamuuliza tu, what is your vision? Where are you going? Una mpango gani miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo? Unataka kunioa, unataka kunipeleka wapi? Where is the direction of your life? Where are you going? Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Biblia inasema Amosi sura ya 3 na mstari wa 3, watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Mimi ninapajua mahali ninapoelekea. Wewe mwenzangu unaelekea wapi? Una mpango gani na maisha yako? Umesoma mpaka wapi? Una mpango wa kufanya nini? Career yako? Anauliza maswali ya msingi. Wewe umeombwa namba, umeshaanza kueleza shida. Nani anataka matatizo siku hizi? Nani anataka shida? Baba yako huyo. Huyo baba yako, wewe umekutana na baba yako huyo. Wewe unakutana na mkaka wakaka wenyewe hawa siku hizi maisha sio marahisi. Wanatafuta hela kwa shida hawa. Mtu akipata hela yake hata akikupa buku unatakiwa ushukuru na magoti. Hela sio rahisi kuipata.